Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, kuna taarifa ambayo tuliangazia hapo nyuma nyuma ya barabara ya Links Road ambayo kuna mahali ambapo kuko vibaya sana, kukinyesha tu kidogo huwa kuna jaa maji, ambayo ni Links Road hapo mbele ya Premium Hospital. Kuna hiyo Quickmart ambayo ilijengwa hapo, na pande hii kuna nyumba za watu na bado kuna petrol station ambayo iko hapo, ambao maji yakitoka hivi huku na huku basi anamwaika hapo katikati, ambao imesababisha shida kubwa sana hiyo barabara. Kadri maji yanavyoongezeka ama mvua inavyozidi kunyesha, basi hiyo barabara inazidi kuchimbika, ambayo inazidi kuwa mbaya zaidi. Naam, iliangaziwa na watu wengi hii barabara tangu mvua ianze kunyesha mpaka sasa, lakini hakuna lolote ambalo limefanyika kwa barabara hiyo. Manake kuna hata viongozi ambao ni Mohamed Ali ambaye ni area yake, na pia kuna kiongozi ambaye ni governor Abdulswamad walikuja wakalumbana kidogo kuhusiana na mahali hapo, lakini mpaka sasa hatujaona kama kuna hali yoyote ama kuna watu wote wamejitokeza kutengeneza barabara hiyo, ikiwemo national government pia haijafanya kitu chochote. Basi barabara hiyo imesababisha shida kubwa sana, ambapo kuna watu wenye wanalalamika ya kuwa hata kuna accident ambayo ilifanyika hapo. Kuna mama aliumia akatoka jicho na kesi ikaenda mpaka kotini, hatujawahi jua kama hiyo kesi imefikia wapi. Na hivi jana basi kuna mama mwingine pia alikuwa analalamika, video yake nimeweka hapo mbele, analalamika kuwa alipita hapo na tuktuk, lakini tuktuk ikapita hapo katikati ya barabara, katikati ya maji, na basi ikasababisha pia accident ambayo ilifanya mpaka yeye akaumia, mtoto wake akaumia, na watoto wake pia wakaumia, ambao mpaka ikabidi wakapelekwa hospitali hapo Premium. Basi tunaomba national government ikaweze kuangalia, na pia tunaomba Abdulswamad akaweze kuzingatia swala hilo, na pia Mohamed Ali naye akaweze kutia mkazo ili shughuli hiyo ikaweze kukamilika, ndio shida hizi zisiweze kupatikana tena kwa barabara ile. Basi tunaomba mkubwa wa KURA pia ambao ni Kenya Urban Road Authority ambaye anaitwa Charles, ambaye ni Engineer Charles, pia naye akaweze kuingilia kati ili akaweze kutengeneza barabara hiyo, na pia chief officer wa Mombasa County wa mambo na transport na infrastructure ambaye anaitwa Ali Sharif, basi naye akaweze kuingilia kati ili barabara ile ama mahali pale pakaweze kutengenezwa. Ni aibu, manake Nyali tunajua ni sehemu ya matajiri, lakini kama barabara iko namna ile basi itakuwa ni shida, ambao hivi sasa basi ukitaka kuwa safe mpaka uzunguke kwenda Nyali Barracks mpaka Reef ndio utakuwa safe, lakini ukija na hapa katikati kwa Links Road basi shida hiyo itakukumba tu. Hii hapa video nimekuwekea ya mama huyo akilalamika na vile alivyopata shida mpaka akapata accident kwa barabara hiyo, katikati ya barabara hiyo mpaka akapeleka mtoto wake Premium Hospital. Basi tunaomba naomba ukaweze kutizama video hiyo, na kabla hujamaliza kutizama basi nakuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa wa kwanza kutizama video zetu zingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah hamna neno, natumai mumekula Eid salama salmin. Leo siko hapa kuzungumzia mambo ya hina wala mambo ya kazi za salon wala anything to do with mambo ya salon. Leo niko hapa kueleza kisa kilichonipata ile siku ya Eid ya pili hapo Links Road Nyali, pale pande za Nyali Links Road pale, ile barabara ambayo imeingia chini kuna maji mengi. Na kitu kilichonifanya nirekodi hii video ni nilisikia juzi, nilisikia kama kuna mwanamke pale alipata ajali na jito lake likatoka katika hayo maji, yani pale katika ile barabara ambayo imejaa maji, kuna mwanamke pia aliumia akatokwa jicho lake likatoka. So kama vile mimi nilikuwa sijui, nimejua juzi baada ya mimi pia kupatikana na tukio hilo, na kuna wenzangu pia walikuwa labda hawajui, ambao watajua pia katika hii video yangu. On our way tukitoka natoka kutembeza watoto pande za Nyali, mwenye tuktuk akaamua kupita na ile njia, ile barabara ya Nyali ya nyuma, Links Road pale. So tukapita na pale, tukifika pale hapo kwenye ile pale kuna maji mingi pale, mwenye tuktuk sijui ni mgeni, akaingia na tuktuk, akapita na tuktuk katikati ya yale maji.
So tulivyokuwa twapita katikati ya yale maji, na mimi nilikuwa nataka kuzungumza subhana, but ni kama mdomo wangu ulikuwa mzito. So tukapita, tukifika katikati sisi tulijishtukizia, tumejigonga, yani tumejigonga kwenye kile chuma. So mimi nilikuwa nimebeba mtoto wa ndugu yangu mwenye age ya miaka 2. Hapo katikati alikuwa yuko mtoto wangu mdogo wa miaka 5. Mwisho mlangoni ndo alikuwa ameketi mtoto wangu wa miaka 17. Sasa sisi tulivyokuwa tushajigonga, tulivyojiweka sawa, sasa mimi tu nikawa kwanza na kufocus na ule mtoto mdogo ambaye wa miaka 2, namwangalia. She was crying, she was crying ile loudly. Nikimwangalia vizuri sioni damu yatoka, namshika kichwa nini, kisha yeye akanyamaza. Akinyamaza namwangalia huyu sasa wangu wa miaka 5, namwangalia namuona yuko sawa, namuona like she's very okay, yeye hakuumia mahali popote. Lakini huyu mtoto mdogo amejigonga kidogo na chuma, na mimi pia nimejigonga na chuma. Nime hapa hivi somewhere sasa ndo kumepungua, kulikuwa kumefura kidogo. Nikifanya hivi namwangalia yule msichana wangu namuona sasa you are bleed. You are bleed one side hivi hapa yatokwa na madamu. Sasa mimi nikapanic pale pale. Kuna watu kando pale, na I think wale watu ni special wako pale kwa sababu ya nadhani wale watu wako pale kwa sababu ya ajali. Yani wale watu wako pale sio kukuona, wale watu wako pale kusubiri upate ajali waje wakusaidie na wao wapate chao. Subhanallah, ulimwengu una vituko, kila mtu ana njia yake ya kutafuta riziki. So wale watu wakaja wakatuinua, tukifika hapo juu, tulipovuka hayo maji wakadai pesa yao 100 100 wakapewa. Mimi nikamwambia yule mwenye tuktuk naomba nipeleke tu Premium Hospital, nende nikamwangalia msichana wangu, maanake she was really bleeding. Tukafika paka Premium, akaangaliwa, akaambiwa, akawa amepasuka hapa na hapa hivi pia amepasuka kama criss cross. So tukaambiwa lazima tu, wakasema lazima ashonwe, na kushonwa wakasema lazima wapige simu daktari wa macho, yeye ndo wataweza kumshona. So akapigiwa simu daktari wa macho, akaitwa, akaja akamshona msichana wangu. Alhamdulillah, mimi naweza kusema sisi tumepata nusra. Nusra yenyewe ni kuwa msichana wangu hakuumia, ile ni stitch ameshonwa, after some times itapotea. Lakini hii kitu itaendelea mpaka lini? Hii kitu itaendelea mpaka lini? Kuna mwanamke pale amelose jicho. Jicho, imagine jicho limetoka. Kuna mwanamke amelose jicho, nasikia maskini ameenda, amereport, amefika paka kotini. Sijui kusema la kweli kesi yake imekusha vipi. Sijui mpaka sasa amelipwa ama sijui. But hii issue kama watu hawataizungumzia itakusha. Pale mahali hata kama hakuna mvua, kumekuwa siku hizi pia kuna maji. Na sasa kukiwa na mvua ndo maji yanazidi kabisa. Hawa county, watu wa county watashughulikia lini ile issue? Ama hawa watu wa kura watashughulikia lini hii ile issue? Ama watu wanasubiri mtu apate ajali afe pale ndo kushughulikiwa? Maanake tushazoea Kenya yetu ni mpaka kwanza kutokee maafa makubwa kisha ndo kitu sasa ndo utasikia basi kutatengenezwa. Lakini sasa mwanamke anatoka jito, na mimi wangu pia the same ameumia, na ni kwenye macho, na watu wengi wataumia kwenye macho kwa sababu we ukienda hivyo ukigonga kile chuma ni hii part, so it's either macho, pua ama meno yako. Hii issue yule mwanamke ametoka jicho, mimi nimepata ajali, na labda kuna wengi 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 ambao pia wamepata ajali pale, but si watu wote wana courage ya kuja kwenye screen wakazungumza. Jamani, county wanafaa washughulike hili jambo. Wahusika wote ambao ni wahusika wa ile barabara, ambao wa zile pande zile wanafaa kuhusika, jamanini washughulike. Hivi mnavyofanya sio sawa. Mwanamke wa watu amekosa jicho lake moja, ndo itakuwa vipi yani? Mimi leo tumetoka nusra, wangu hawajaumia, mimi wangu hajaumia sana, but ile ni ajali amepata, pesa zimetutoka hospitali. Mimi tata siko hapa ati kudai pesa wala nini wala nini. Mimi niko hapa kuzungumzia pale pahali patashughulikiwa lini. Comment section naomba kila mtu hapo azungumzie. Kama kuna mtu aliumia kama nini, kila mtu azungumzie. Pale ni lazima county washughulike na wahusika bora pale lazima washughulike, ama sivyo kutatokea maafa makubwa sana. Mimi leo sina mengi, yangu yalikuwa ni hayo. Tafadhali nawaomba County government na KURA washughulike na ile barabara.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.